Litakuwa linaweza kuadhimisha miaka 80 tangu kuweza kuasisiwa. Kanisa la ABC linathamini Undugu TV ambayo ni shirika moja chini ya mwavuli wa kanisa la ABC. Kesho tupo mbashara, tulipokuwa tunaweza kuadhimisha siku hiyo. Nasema karibu. Askofu mkuu wa ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki ametoa wito kwa viongozi walio mamlakani kufanya maendeleo maeneo yote nchini bila ubaguzi. Akizungumza akiwa eneo la Mua, kaunti ya Makueni, askofu mkuu vile vile amekashifu vurugu zilizoshuhudiwa hapo jana katika kanisa la PCEA ambapo naibu wa rais wa awali Rigathi Gachagua alikuwa anahudhuria ibada ya Jumapili, akisema wanasiasa wanafaa kusitisha siasa na kuzingatia kutekeleza majukumu yao kwa wananchi waliowachagua. Usemi wa askofu mkuu ukiungwa mkono na baadhi ya viongozi wa kisiasa waliohudhuria hafla hiyo.
Tunaelewana jameni?
Ni siku ya pili sasa baada ya Rais William Ruto kukamilisha ziara yake ya kufungua na kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo katika maeneo ya Mlima Kenya. Ikiaminika kuwa kila Mkenya hutoa ushuru ili kuchangia maendeleo ya taifa, Askofu Mkuu wa Kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki ameiomba serikali pamoja na viongozi wote walio mamlakani kufanya miradi ya maendeleo katika maeneo yote hapa nchini ili kuwafaidi Wakenya bila ubaguzi wowote.
Justice is not only from the president alone. Let every Kenyan, every leader exercise justice, because that is all we need. With justice, we shall serve this nation fairly, and we shall achieve our goals as expected by everyone in this nation.
Baadhi ya wabunge akiwemo mbunge wa Kilome Thaddeus Nzambia na mbunge wa Bumula Wanami Wamboka waliyaunga mkono maneno ya askofu mkuu na kuahidi kuwa wataendelea kuwatumikia wananchi na kuleta maendeleo, huku wakiomba uteuzi wa kuaminika wa makamishna wa IEBC watakaotumikia Wakenya kwa njia ya kweli na haki.
Kila Mkenya ako huru kupata maendeleo kwa sababu sisi wote tunalipa ushuru. Tunataka ile panel inafanya hiyo vitu ya IEBC itupatie kamati ambayo itasimamia uchaguzi ambayo iko credible.
Let all the resources be equally distributed to our country. Mkichagua mtu, mpatieni time muone matunda. And I think now you are seeing the fruits now.
Kufuatia matamshi ya chuki na vurugu ambazo zimekuwa zikishuhudiwa katika hafla za mazishi na ibada kanisani, Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki aliwaonya wanasiasa na kuwataka kukomesha lugha chafu, vurugu na vita katika hafla muhimu za ibada.
Tena wengine wanatukanana kwa madhabahu, lakini ni ushenzi sana na takataka na hayo maneno si ya hapa. Na hicho ndicho kilikuwa chanzo cha sisi kukataa siasa kwa kanisa, kwa sababu wengine wanavuka mipaka. Hatukosi kuwa na wanasiasa kwa kanisa kwa sababu si kwa sababu ya pesa, they belong to us.
Aidha, Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki aliyeandamana na askofu wa ABC wa Makueni Dr. Meshack Mukwilu aliongoza hafla ya kufungua rasmi na kuweka wakfu jengo jipya la kanisa la ABC Mua, eneo bunge la Kilome katika kaunti ya Makueni.
To the glory of God, ABC Mua was officially opened and dedicated by the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki, the Archbishop of ABC East, Central, and Southern Africa, on the 6th April 2025. And I want to declare this dedication stone to have been opened and declared within the year of the Lord. Hallelujah!
Caro Christopher, Undugu TV.
Machifu watano waliotekwa nyara eneo la Mandera na wanamgambo wa Al-Shabaab wameachiliwa huru. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen akisema kuwa machifu wale wamo mikononi salama na watakuwa wanarejea nyumbani hivi karibuni. Kando na hayo, Murkomen amedokeza kuwa wataendelea kukabiliana na wahuni nchini ambao wanavamia maeneo yoyote ikiwemo makanisa. Usemi huu ukijia baada ya wahuni kadhaa kuvamia kanisa la PCEA Kasarani alikokuwa anahudhuria ibada ya Jumapili aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Miezi miwili baada ya machifu wa Kenya kutoka eneo la Mandera kutekwa nyara na watu wanaoaminika kuwa ni wanamgambo wa Al-Shabaab, Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amesema kuwa machifu wale wameachiliwa huru, akiongeza kuwa machifu wale wamo mikononi salama na watakuwa wanarejea nyumbani hivi karibuni.
Very good news that our chiefs that were abducted in Mandera have been released, and they are now in the hands of Kenyan officials, and they will be arriving home anytime soon. This is very good news based on collaborative efforts. As I announced before, that as a government, we decided to work together with the community and to work with the county government of Mandera and the local community, and this process has borne fruit.
Haya yanapoendelea, Murkomen amewahakikishia Wakenya kuwa wataendelea kukabiliana na wahuni ambao wanaendelea kuvuruga maeneo mbalimbali ikiwemo kanisani. Kisa cha hivi karibuni ikiwa ni baada ya wahuni kuvamia kanisa la PCEA Kasarani na alikokuwa anahudhuria aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Part of the reason why we are dealing with gangs here is to make sure that there is no place in the Republic of Kenya where we will allow any goons or gangs to invade any facility, whether it's a church, whether it is a school, whether it is a street. This country must be led by the rule of law. And injustice anywhere is injustice everywhere. We are not going to allow extrajudicial processes to continue in the country. We must remain a country of law and order. And it doesn't matter. Ours is apolitical. We do not subscribe to any political side. Ours is to make sure that everybody can exercise their right freely across the country without being hindered, as long as they are going about it peacefully.
Na kutokana na kisa cha mtalii mmoja kunyang'anywa simu katika kaunti ya Mombasa, Murkomen amebaini kuwa hayo yalitokana na kutokuwepo kwa ushirikiano mwema baina ya idara za kiusalama, japo akitofautiana na usemi kuwa mtalii yule alinyang'anywa simu yake na magenge ya majambazi.
There has been in the past reported concerns that we want to scale up our protection of our tourist and tourist facilities in the region, but there is no cause for alarm. There was recently some false alarm about the dangers faced by our tourists, but I have been briefed accordingly. The situation that occurred is nothing to worry us. It is containable.
Mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba ametoa taarifa kuwa maisha yake yamo hatarini kutokana na kile ametaja kama kutishiwa maisha yake na watu wanaodai kuwa ni maafisa wa polisi. Akizungumza baada ya kujiwasilisha katika kituo cha polisi eneo la Kiambu kama alivyokuwa ameagizwa hapo awali, Wamuchomba ameonyesha wasiwasi kuhusu usalama wake hasa baada ya kubainika kuwa waliotoa agizo hilo sio maafisa wa polisi.
Baada ya kujiwasilisha katika makao makuu ya DCI kama alivyoagizwa kutokana na madai kuwa alihusika katika kuwachochea wenyeji wa eneo bunge lake dhidi ya Rais William Ruto wakati wa ziara yake eneo la Mlima Kenya.
No.
Mbunge huyo wa Githunguri Gathoni Wamuchomba amefichua kuwa anahofia usalama wake hasa baada ya kubainika kuwa waliotoa agizo hilo sio maafisa wa polisi.
My life Is in danger. I need to be protected as a leader, as a woman leader in Kiambu County. Maisha yangu iko mikononi ya serikali. I am a public servant elected by the people of Githunguri.
Akizungumza katika kituo cha polisi eneo la Kiambu, Wamuchomba amebaini kuwa aliyetuma agizo hilo ni moja kati ya wanaoendeleza utekaji nyara na mauaji nchini, huku akiwakashifu wanaotumika vibaya kuwanyanyasa wakosoaji wa serikali, akifichua kuwa mfanyakazi wake alitishiwa na aliyekuwa mbunge wa Githunguri Gabriel Kago.
Hapa hakuna Meshira kwa PCIO na kwa DCIO hakuna mtu anaitwa Meshira. Kwa hivyo those are the people who are mercenaries hired by politicians to intimidate, kill and abduct. We will not take that visit ya Kago Waledia kwa ofisi yangu lightly. Tumeona waheshimiwa wakichukua bunduki na wakiua wananchi. Ukweli sio kweli?
Wamuchomba ameisuta serikali kwa madai kuwa haiwaheshimu wanawake, akilalamikia kuondolewa kwa walinzi wake na kusisitiza kuwa serikali inapaswa kuzingatia usalama wa viongozi nchini.
Iko na heshima na wanawake. Serikali ya Kenya inafaa inipatie bodyguards 10. Saa hii nilikuwa na bodyguard moja walininyang'anya. Sina bodyguard saa hii, walininyang'anya. Vile tu walinyang'anya Gachagua bodyguard, that is the same same way walininyang'anya bodyguard. Ndio wanidhulumu, alafu waanze kusema tunapigana kisiasa. My life is in danger, the life of my people who work with me is in danger. Mawakili wako wangu wako hapa, and I am announcing here publicly, politics must not be used to intimidate people who are working for government offices.
Aidha, amesikitishwa na vurugu zinazozuka katika ibada za kanisa, hasa zilizohudhuriwa na wakosoaji wa serikali, akimtaka rais kuendeleza juhudi za kupambana na wahusika na kuhakikisha visa hivyo havitashuhudiwa.
Wakati watu walirushiwa tear gas Nyandarua, hukuongea. Wakati tear gas iliwekwa kwa kanisa kule Nyahururu, hukuongea. Wakati mawe imerushwa kanisa ya ACK Nyeri, hukuongea. Jana mawe ilirushwa kanisa ya PCEA Mwiki, hukuongea. Na wewe ni Mkristiano. We need you to rise up and condemn that incident and those common incidences. Otherwise, this country is going to the drain.
James Mwangi, Undugu TV.
Karibu tena. Wizara ya Afya imezindua kamati itakaloangazia madeni ya mamlaka ya NHIF. Kamati hiyo inayoongozwa na Masiro Oje imejukumiwa kuangazia ukaguzi wa madeni yaliyowasilishwa katika mamlaka hiyo ya NHIF na kuhakikisha kuwa madeni ya kweli yanalipwa. Waziri wa Afya Aden Duale ameonya kwamba wanachama wa kamati hiyo wanakabiliwa vilivyo kwa madeni yasiyo ya kweli yatakayolipwa. Ukaguzi huo utachukua siku 90.
Payable. This committee has been established to provide an independent, thorough, and transparent review of the medical claims submitted to the defunct NHIF. All genuine claims of healthcare providers will be paid, and this committee will be held responsible for the payment made to services not provided.
Sensitive. Sensitive in that there is a lot of interest. The work is time sensitive, and the public expect quality from us. And therefore, as we move into the task, we need to take account of that aspect.
16 baada ya saa 2 na zama tuko naibuka na mengine, kwa hivyo usicheze mbali.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na fotokopi ya kitambulisho, passport size Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa 5 ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoin SACCO na muingie katika biashara.
Karibu tena. Wito umetolewa kwa mataifa barani Afrika kutafuta mbinu za kujiendeleza bila kuendelea kutegemea misaada kutoka kwa mataifa ya ng'ambo. Haya ni kulingana na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ambaye alisema mataifa barani Afrika yanapaswa kusawazisha mahitaji yao na rasilimali walizonazo ili kuanza kujitegemea kikamilifu.
Limeonekana kutegemea misaada kutoka kwa mataifa ya kigeni ili kuendeleza shughuli zao. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi akihimiza mataifa haya kutafuta mbinu za kujiendeleza bila kutegemea misaada kutoka kwa mataifa ya ng'ambo.
Africa has long been a recipient of philanthropic aid, but time has come for us to recognize that aid only provides temporary relief that is not sufficient to transform people's lives. The reality, as we have learned from a famous Oriental proverb, is that give a man a fish and you feed him for a day, but teach him how to fish and you feed him for a lifetime.
Akisema misaada imefanya bara hili kutegemea mataifa ya kigeni badala ya kuwezesha jamii kustawi kwa kujitegemea.
For far too long, we have relied on donor-driven community support models that, though well-intentioned, reinforced dependency rather than promoting self-sufficiency.
Mudavadi akibaini kuwa bara la Afrika lina rasilimali za kutosha na mataifa haya yanafaa kusawazisha matumizi yake pamoja na rasilimali walizo nazo.
While international support remains valuable, Africa must now leverage its ingenuity and partnerships to bridge the gap between its needs and available resources. So we all have to look internally, think better, work better, use our meager resources more efficiently, stop wastage, stop corruption, and then we will start changing our own lives.
Kutokana na hatua ya taifa la Marekani kusitisha misaada yake katika shirika la afya ulimwenguni na mipango ya taifa la Uingereza kupunguza bajeti ya misaada barani Afrika, Mudavadi akiyataka mataifa ya Afrika kuungana ili kutafuta suluhu kwa pamoja.
The cutback on aid by the United States and the planned reduction in aid budgets by the United Kingdom and several European countries underscores the urgency of our conversation here. Measures that the administration in the US is putting in place will become very difficult to undo. Once they are done, it takes a very long cycle, if you imagine, that it will be undone. We need to start preparing ourselves in the context of this environment that is changing. Whether it is the health sector, whether it is the education sector, we need to look at it differently.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Kando na hayo ni kwamba gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amemtaka aliyekuwa gavana wa kaunti ya Machakos Daktari Alfred Mutua kukoma kuingililia siasa na shughuli za kaunti ya Machakos na kuzingatia majukumu yake kama waziri wa leba.
Gavana Wavinya amesema kuwa wakati Waziri Mutua alikuwa anahudumu kama gavana, alipewa nafasi ya kufanya kazi bila kuingililiwa na yeyote. Haya yanajia baada ya Daktari Mutua kutangaza kuwa anapinga kubanduliwa afisini kwa spika wa bunge la kaunti ya Machakos na kiongozi yoyote yule kutoka eneo la Ukambani.
Baada ya madai ya kumbandua afisini spika wa bunge la kaunti ya Machakos Anne Kiusya kuibuka,
Wangumbe musilale, bado mapambano.
aliyekuwa gavana wa kaunti ya Machakos Dr. Alfred Mutua amevunja kimya chake kuhusu swala hili, akidokeza kuwa yeye hataunga mkono kubanduliwa kwa kiongozi yeyote kutoka eneo la Ukambani na badala yake kuwataka viongozi hao kuungana ili kuwatumikia wenyeji wa maeneo hayo.
Mimi nilipokuwa na hudumu Machakos kama gavana, Profesa Kibwana akihudumu kule Makueni, Malombe akihudumu kule Kitui, tulikuwa tunapigwa vita kila wakati. Mipango yetu inakanyagiwa chini. Unataka kufanya kusukuma watu wasonge mbele, unavutwa chini, unakanyagiwa chini. Na hiyo vita ililete shida kwa sababu hatuweza kuwahudumia wananchi kwa njia ambayo inafaa. Hivi sasa naona vita imerudi tena upande wa Ukambani. Naona speakers wamekuwa kama wote wanatoka kuwa impeached. Magavana watu wanasema kuwa impeached.
Mutua ambaye ni waziri wa leba amesema vuta ni kuvute baina ya viongozi kutawahadhiri wakazi wa eneo hilo la Ukambani, akisisitiza kuwa fahali wawili wapiganapo nyasi ndio huumia.
Hawa wadosi hapa juu ambao wana magari kubwa kubwa, wana swimming pool, wana watoto wao wanasoma shule nzuri, hawa wako sawa wanapigana, lakini mwananchi ndio anaumia. Kwa hivyo mimi naumiza ya kwamba viongozi wa Ukambani nawaomba, tukiwa mahali tumefikia hivi sasa na vile maendeleo hayajatiririka vizuri Ukambani vile inavyopaswa kwa sababu ya ile mkusanyiko na kutokusikizana, naomba tuwe na amani. Na mimi niko tayari kujitolea kuja kukaa chini na viongozi, Excellency Governors wakiniruhusu, speakers na MCAs, tuangalie kama kutakuwa na formula ya kushikana mikono na kufanya kazi pamoja.
Haya yanajiri baada ya gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti kumtaka Waziri Mutua kujitenga na siasa za kaunti ya Machakos na badala yake kumpa nafasi ya kuwahudumia wenyeji wa Machakos, jinsi alivyompa nafasi alipokuwa gavana wa miaka 10 kuhudumia kama gavana wa kaunti hiyo.
You're not the governor of Machakos now. Leave Machakos alone. Let me run my Machakos. Let Machakos run itself. When I was running Machakos, when you were running Machakos as the governor, I never interfered with you. So do not interfere with Machakos.
Naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi akiunga mkono usemi wa gavana Ndeti na kumtaka Dr. Mutua kutoingilia shughuli za kaunti ya Machakos, akisema wakazi wa Machakos wanaridhishwa na jinsi gavana Ndeti anaendesha kaunti hiyo.
As per this very moment we are here, Your Excellency, we had a governor for 10 good years. Umeenda, umetembea kaunti hii, umeenda Masinga, umeenda Mavoko, umeenda Kalama. If you compare all that, you have visited your people almost 4 times, who was there 10 times. Yule amekuwa hapo mara mbili, umemshinda zaidi ya mara 3 kwenda kwa raia.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Kamati ya bunge kuhusu masuala ya kigeni imewahoji baadhi ya walioteuliwa kujaza nafasi za ubalozi. Aliyekuwa waziri wa afya Susan Nakhumicha ambaye ameteuliwa kuwa balozi wa Kenya katika shirika la UN Habitat jijini Nairobi, na mhandisi Peter Tum aliyeteuliwa kuhudumu mjini Kinshasa nchini DRC, wakitakiwa kujitetea dhidi ya sakata ya vyandarua vya umbu ya shilingi bilioni 3.7.
Chair, on the last question, whether the Deputy President did influence the tender for mosquito nets, the former, sorry, my apologies, the former Deputy President did influence. At the point while I was serving chair, and with the information that I was given, his involvement was not there. I got to learn of his involvement when the House was going through the impeachment process. That is how I got to learn that Most likely he had been. But as I served, I was not aware of that. Thank you, Chair.
I want to pledge to this committee that I will work very closely with you. Like I said at my opening remarks, I'm happy and willing to learn. You are all men and women of great experience, and I do hope to tap into your experience and expertise to ensure that this State Department delivers for Kenya what it is supposed to deliver to Kenyans.
If I have given this chance, I will exploit my experience that I've had over a long period of time in government to ensure that we do that what we must do.
Kamati ya Ulinzi na Masuala ya Kigeni imewahoji Daktari Caroline Wanjiru Karugu ambaye ameteuliwa na Rais William Ruto kuwa katibu katika Wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Judith Pareno ambaye ameteuliwa kuwa katibu katika Idara ya Haki na Masuala ya Kikatiba. Pareno ametetea utendakazi wake katika chama cha ODM akisema anaunga mkono kujumuishwa kwa chama cha ODM katika serikali.
I want to pledge to this committee that I will work very closely with you. Like I said at my opening remarks, I'm happy and willing to learn. You are all men and women of great experience, and I do hope to tap into your experience and expertise to ensure that this State Department delivers for Kenya what it is supposed to deliver to Kenyans.
My honest opinion is that the president has powers to create. As to why he did the creation, as to how he wants it, I am saying that it is within his mandate to do it, and I cannot speak for those that create offices.
All right. Let's leave that at that. I think
But I have not responded, Chair.
Continue to respond to the next one.
Yes, on the issue, Chair.
On the issue?
Chair, I'm talking about the pressure versus professionalism. And I was saying I have already, and I will continue to give this honorable committee the kind of person I am, the leadership and integrity in me, the bodies I have served, the trust I have earned from those bodies.
Wawaniaji wanaolenga kujaza nafasi sita za makamishna wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC wamefika mbele ya jopo la uteuzi kuwapiga msasa leo hii. Kila mwaniaji akipata nafasi ya kuelezea mabadiliko atakayoleta iwapo atachaguliwa kuwa kamishna wa tume hiyo ya IEBC. Waliofika mbele ya jopo hilo ni akiwemo George Onyango, Humphrey Kimani, Ibrahim Rashid miongoni mwa wengine.
I'm also ethical. I believe I'm ethical. I believe in doing the right thing. And also, as I said, I'm a certified professional mediator. I'll ensure that there is a working synergy, there is a dispute resolution within the commission. We've seen that there has been a lot of issues that has arose in the past in the commission. I'll be one of the people to bring peace within the commission, between the staff and the commission. Yeah, even in the Bible, Gideon was a man of peace. I'll be able to bring peace to the commission. This will give credibility to the voter. You know, first we need to ensure that we have a credible commission, which is respected by Kenyans. First, that is my first priority. Are we working as a team? Are we respecting the protocols? Do we respect the chair of the commission?
There's so many other issues beyond just the issues you mentioned about NGCDF and all that. There's so many other externalities that affect the voter, because at times also you find the distance where they're supposed to register is quite long, and they find that probably the county government or the commission itself has not done the facilitation to bring the voter registration closer to them. And finally also you find that the voter education itself does not really sink so deep into the voter to understand their essence in making a change.
Wakazi wa Narok wamehimizwa kujiunga na taasisi ya kimataifa inayotoa masomo ya kimataifa ya Narok ili kujipatia mafunzo ya lugha ya kigeni kama vile Ujerumani. Hii inajiri wakati ambapo kwa muda mrefu wakazi wa eneo hilo haswa vijana wamekuwa wakikosa elimu bora kutokana na ya mila za Kimaasai.
Katika ulimwengu wa sasa, uwezo wa kuwasiliana nje ya mipaka ya kitaifa umekuwa suala la kimsingi.
Guten Morgen. Guten Tag. Guten Abend.
Kwa vijana hasa wanaokabiliwa na ukosefu wa ajira, kuongeza na maarifa kunaweza kufungua milango ya ajira katika mataifa ya kigeni. Ni kutokana na hilo ndiposa mpango wa kutoa mafunzo ya lugha ya Kijerumani ukaanzishwa katika kaunti ya Narok. Lengo kuu likiwa ni kuwaandaa vijana kwa ajili ya nafasi za ajira ughaibuni.
Baadaye, si ndio?
Mwalimu wa Kijerumani Zena Chepkemoi, ambaye amekuwa akifundisha lugha hiyo katika taasisi ya kimataifa ya masomo ya nje kaunti ya Narok kwa miaka 3 sasa, anasema jamii inafaa kupokea mafunzo ya Kijerumani kwa kuwa kuna nafasi za ajira hapa nchini na Ujerumani kwa wingi.
A foreign language. Actually, the language is not that hard as people say. It is very simple and it is a very interesting job. And about work and opportunities after learning German. Okay, I've learned German, where do I go? Okay, so we have a lot of opportunities in Kenya and also in German. In Kenya, you can work as a German teacher, as a translator. In German, we say Dolmetscher, ama Übersetzer. And also, now let me talk about Germany. Germany as a country has this problem of age problem, and they need a lot of workers, just as our president said that German leader needs a lot of workers so that they can go and fill in that gap. So
Kulingana na washikadau hao, elimu hiyo ya lugha za kigeni kama Kijerumani ni njia mojawapo ya kukuza elimu katika kaunti ya Narok, kwani kwa muda mrefu kaunti hiyo imesalia nyuma katika sekta ya elimu. Wakazi wa Narok wakihimizwa kujiunga na kupata mafunzo hayo ili kuhakikisha kuwa wanapata nafasi za kufanya kazi katika mataifa ya nje.
We consider Narok because it's one of the counties yenye iko chini kwa masomo, because Narok has been faced by the challenge of the cultural practices like FGM, early marriages. She had a big dream for the people of Narok and even for the people of Kenya and East Africa at large. So here in this school, we offer the German language, hospitality, and management. So we ask for people around to join this school for a chance to work in abroad. Again,
Faida.
Timu ya Gor Mahia imecharaza wanabenki wa KCB bao 1-0 katika mechi ya ligi kuu hapa nchini KPL iliyoandaliwa asubuhi ya leo katika uga wa Kenyatta, kaunti ya Machakos. Mechi hii ilifaa kufanyika jana, lakini kutokana na mvua kubwa ikaahirishwa. Bao hilo lilisababisha ushindi wa Gor Mahia, lilifungwa na Austin Odhiambo katika dakika ya 33.
James anaipiga mwenyewe James. Oh!
Mchezo wa leo, but through set piece, it's so unfortunate tunapoteza through set piece which tumefanya kazi sana, lakini in all general na vijana wamecheza vizuri, ni ile tu tumekuwa na luck today, tumekuwa na luck today, manake you see we created so many chances na wamejaribu vizuri, ni ile goalkeeper amecheza smart, saa zingine zimegonga mwamba, so it's just hard luck kwa game ya leo.
36 zimeweza kukatika baada ya saa 2. Sina la ziada, nasema asante kwa kutazama. Kuna usiku mwanana. Kwa heri.